Mashirika mbalimbali ya kijamii kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nyamira yanaandaa uhamasisho kwa kina mama kutoka kaunti za Kisii na Nyamira kuhusu mbinu za kisasa za uzalishaji vyakula.
Na mashirika hayo pia yanalenga kuhamasisha kina mama kuhusiana na visa vya dhuluma za kijinsia.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka Ekerenyo, Nyamira kwa mengi zaidi. Crispin, tujuze ni mbinu gani hizo za kisasa ambazo kina mama wanafunzwa?
Naam, Lulu na Rashid, nipo Nyamira ambapo hii leo vikundi mbalimbali vya kinamama vimefika hapa ili kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kuzalisha vyakula halisia katika maeneo haya ya Nyamira. Alafu pia shughuli hii ama hamasisho ya siku hii ya leo pia inahusisha kina mama kutoka kaunti ya Kisii pamoja na wenzao kutoka kaunti hii ya Nyamira. Na kama unavyotizama nyuma yangu hapa, kila mtu amebeba kile ambacho kikundi chake kinafanya hapa. Wengine wamebeba vyakula vya kienyeji, wengine pia wanafanya shughuli mbalimbali za kutengeneza juice. Na hapa nataka tu niweze kuzungumza na mmoja wa wale ambao wanaandaa kikao hiki cha kina mama, watuelezee tu siku hii ya leo wanashughulikia masuala kama yapi.
Kwa majina naitwa Bella Kemunto, nafanya na kikundi cha International Solidarity Foundation. Kwa siku ya leo tuko hapa Nyamusi in the aim of preventing gender-based violence. Tunajua one of the causes of gender-based violence is poverty. So tumekuja kuhamasisha wamama kwamba wachukue livelihood opportunities around them ndio wapate hela kidogo angalau waweze kuwa na voice in their houses. Yeah.
Alafu tuambie, tunaona kuna vikundi mbalimbali wamama wanajihusisha na masuala kama gani? Tunaona wengine wamebeba vyakula vya kienyeji, mbona wafanye hivyo?
Sasa tuko na vikundi mbalimbali ambavyo sana sana tunahamasisha about indigenous vegetables, mboga za kiasili. Na kwa hizo mboga tunafanya all value chains, kuanzia kupanda green veggies na even drying and packing, hata kusaga in powder form for export markets. Hayo ndio sana sana tunahusika nayo.
Asante. Tunataka kuhusisha baadhi ya wale ambao tuongee na huyu mzee ambaye amebeba kile ambacho anafanya hapa kutoka Rigena. Hebu tuambie kikundi chenu mnafanya vitu aina gani?
Kikundi chetu kwa majina, mimi naitwa Kopen Ngasura, natoka kutoka kikundi kinaitwa Rigena Peace Self Help Group. Tunajihusisha na mambo ya ukulima wa mboga, wa malenge, ukulima tuko na ukulima pia wa samaki pamoja na asali. Ndio, na hicho kikundi kimekuwa sponsored na NARIGP, National Agricultural Growth Project. Ndio.
Alafu labda kama yule ambaye anahusika katika masuala ya ukulima, unaweza waambiaje wale ambao ni wakazi wa kaunti hii ya Nyamira kuhusiana na masuala ya kilimo?
Mimi ningewahimiza wakulima wetu wote, yaani watu wote waanze kilimo, kilimo ya mboga, kilimo ya malenge. Hasa hiyo ndio inaweza kupatia sisi fedha ya kuweza kujikimu katika maisha pamoja na kusomesha watoto wetu.
Asante. Wa mwisho hapa tuongee na huyu mama. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu labda nyinyi kikundi chenu ni gani na mnahusika kufanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Jenny Mokwa. Mimi ni volunteer katika Nyamira North Women Sacco. Huwa nafundisha wamama jinsi ya kuepuka vita vya kinyumbani, na hapo haswa tunapanda mboga ya kienyeji kama chinsaga, rinagu na malenge.
Labda changamoto ambazo kina mama wanapitia wakati huu?
Wakina mama sasa wasipojipanga pale nyumbani na wazee wao, shamba linaleta shida kwa sababu mashamba siku hizi yamekuwa hapa, yamekuwa madogo. Ni lazima mama aende anyenyekea, aulize mzee kipande cha shamba ili aweze kupanda mboga, na zile mboga akipanda analeta kwa Nyamira North Women Sacco, huwa tunapima na tunapata pesa mwisho wa mwezi. Sasa zile pesa akisipokea, asipoambia mzee, kwa sababu mzee ni kichwa cha nyumba, kwamba nilienda nikapima mboga, pesa yenye nimepokea ndio hii, nimenunua chakula ya watoto na pesa nimelipa kidogo, ndio mzee aritike kwamba ile kipande cha shamba alipotoa kilimsaidia na kiliweza kuwainua Kijamii, hata chakula aweze kununua katika zile pesa amepata kwa mboga.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo Lulu na Rashid, ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Nyamira, ambapo kina mama wanasema kwamba shughuli hii ama hamasisho hili la kuambia kukumbatia kilimo inawasaidia zaidi, hususan kupigana na vita dhidi ya dhulma kule nyumbani. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili, na ni swala ambalo tutazidi kuifuatilia kwa karibu, tuwajuze jinsi ambavyo wanaendeleza ama mashirika mbalimbali wanaendelea hapa kuhamasisha kuhusiana na masuala ya kilimo.
Naam, shukran sana Crispin. Lakini kama Rashid umeweza kumsikia yule mama akizungumza na Crispin Otieno, anamwambia kwamba mwanamke akishauza mazao ampelekee mume pesa, mwambie sasa unaona shamba imetoa 1 2 3.
Ndio raha yake, ndio raha yake kwamba tushirikiane, tukitoka tupeleke kwa kichwa cha nyumba, kichwa cha nyumba kipange mipango ya kuendeleza maisha.